Kaunti zote 47 wakijumuika pale katika chuo kikuu cha Masinde Muliro pale Kakamega, ambapo walifurahisha wageni waliofika pale, walitumbuiza na wakaelimisha vile vile. Ndiposa basi ningependa sasa hivi nichukue fursa hii kuvuka hadi kule Kakamega ambapo yuko dada Ruth Agesa ambaye ndiye katibu wa tamasha hizi. Hujambo dada Ruth Agesa?
Sijambo Frank.
Asante sana. Kwa hivyo kwanza nakushukuru kwa kujiunga nasi na ningependa labda utuelezee kwamba tamasha hizi zilikuwa za siku ngapi na baadaye mambo yakawa namna gani?
Sijambo. Tamasha hizi za muziki za Kenya tulianza tarehe 10 na zimeendelea mpaka tarehe 21. Tarehe 10 mpaka 19 ilikuwa wakati wa kuchagua timu ambazo zilikuwa zikishindaniwa katika viwango mbalimbali. Tarehe 20 ilikuwa gala. Tulikuwa na wale washindi ambao waliteuliwa washiriki katika tamasha hizo za siku hiyo. Alafu tarehe 22, 21 ikawa sasa tupeleke watoto waende wamtumbuize mtukufu rais, lakini wakati huu tulikuwa na mama wa taifa ambaye alikuwa mgeni wa heshima.
Aha, na alafu Ruth, labda nikuulize kwamba ni mambo yapi ambayo mliyapa umuhimu sana katika mashindano haya hususan katika masuala ya maudhui na kadhalika?
Maudhui yetu ya mwaka huu, kwanza tulihimiza sana umoja wa nchi, na maudhui yetu ilikuwa kuimarisha umoja wa kitaifa, ushikamano na utangamano wa kitaifa kupitia katika tamasha za muziki wa Kenya.
Aha. Alafu kwa hivyo wale wanafunzi ambao walitia fora, labda utuelezee kwamba shule gani ambayo ilivutia sana na labda walivutia na mambo kama yapi?
Katika tamasha za muziki tuko na viwango kadri ya 600 ambazo watoto huwa wanashiriki. Sasa katika kila kiwango kuko na nambari moja moja katika kila hizo 600. Na kitu ambacho ningependa kusema ni kwamba kulikuwa na watoto ambao walikuwa wakiimba sana nyimbo za kuhimiza Wakenya wawe na amani. Na hii ilituletesha hata watoto wa kutoka kiwango cha nursery mpaka university. Na tukielekea kama mfumo huu wa siasa kuelekea kwa elections, theme yetu ilikuwa sana kuhimiza Wakenya tuweze kupiga kura kwa amani. Amani ndio tulikuwa tukiongelesha juu ya katika kila jambo.
Asante sana Madam Ruth Agesa. Muda si mrefu nitarudi hapo hivyo ili nizungumze naye mwenyeji wenu ambaye aliwakaribisha hapo, dada Nerea Oliki, ikiwa hako karibu basi mwambie kwamba ajiandae ashike kiti chake mara moja. Asante. Na umesikia huyo akiongea hapo kwamba walikuwa wanasisitiza masuala ya amani nchini Kenya. Kwa hivyo Kenya yani tumefikia kiwango kwamba mpaka tukumbushwe kwamba you need peace. What's wrong with this country?
Nafikiri tu ni swala la uwajibikaji.
Ndio.
Ni Wakenya hatujawajibika. Kwa sababu sisi wenyewe tunafaidi kutokana na hii amani. Kwa hivyo hatuhitaji labda tuje tuhamasishwe tuambiwe lazima tukae kwa amani, manake tumekuwa tukikaa kwa amani kwa miaka mingi. Kwa hivyo ni jambo ambalo labda Wakenya tunapaswa kuketi chini tukajiuliza maswali na labda tuwajibike zaidi. Amani inaanza na sisi wenyewe na si labda mtu mwingine aje atuambie. Kwa hivyo ni uamuzi ambao tunapaswa kufanya sisi wenyewe kwamba tunahitaji amani.
Aha.
Naam.
Pamela, kinachojitokeza ni kwamba katika masuala ya uimbaji basi huwa kuna ujumbe ambao yule msikilizaji anayefurahia ule wimbo anataka upate. Kwa hivyo kumbe kuna namna ambavyo ujumbe unaweza ukatolewa vizuri zaidi kupitia wimbo badala ya kuongea tu kwamba Pamela tunataka amani.
Naam, lazima unitumbuize ili niweze kufikiri kuwa huo ujumbe unafika nyumbani. Naam. Utapata wakati mwingine unamwongelesha mtu lakini haoni uzuri wako ama haoni uzuri wa ujumbe ambao unampa. Lakini ukimtumbuiza, ukimfurahisha, Basi atakubaliana nawe. Ni kwa nini kwenye runinga ukitaka kusema kwa mfano nauza omo, mbona usiambie tu watu nauza omo na ni shilingi 10? Itakuja katika wimbo, kutakuwa na watoto wanacheza cheza pale, yaani wanatumbuiza watu kuwafurahisha, kuwachanganya ili waweze kupata huo ujumbe.
Sawa, lakini unajua hao ambao unawataja hawajadhamini kipindi hiki cha Dau la Elimu, kwa hivyo usiwataje hapa.
Ni kupitisha ujumbe yani, unajaribu kupitisha ujumbe katika kutumbuiza watu ili upeleke ujumbe ulio nao nyumbani na waweze kuuelewa.
Ndio. Umenikumbusha huyu bwana mtunzi ambaye hivi majuzi hapa amewachekesha Wakenya sana alipotunga wimbo wa Yaliyondwele Sipite. Wajua Wakenya wameshikwa na huo wimbo. Mimi naona ni kwamba alikuwa anajaribu kumsahihisha Wavinya Ndeti kwa njia moja kwa kutumia
Methali, naam.
Naam.
wimbo kwamba angesema vinginevyo.
Na kisha watu wakafurahia, watu wamefurahia, wengine hata nadhani hiyo methali ni hivyo jinsi inavyosema
Kwa hivyo
Naam.
na haisemi hivyo. Naam. Kwa hivyo naye pia amefanya watu kumwenzi labda huyo aliyesema hiyo methali.
Kweli.
Naam.
Alafu mwalimu Esavwa, ninakumbushwa jambo fulani hapa kuhusu kwamba wanaopenda muziki ni wale ambao hawajaenda shule ama hawapendi masomo.
Naam.
Kwa hivyo lakini vile vile kuna siku moja mwimbaji mmoja alituchekesha katika umati fulani kwamba mimi sijaenda shule, nyinyi ni maprofesa hapa, lakini mbona nikiimba mnaamka mnacheza. Kwa hivyo katika uimbaji kule, huyo aliyesoma na kisomo cha juu sana bado anahitaji kutumbuizwa na yule ambaye ana talanta na muziki, lakini alifikisha darasa la 3 tu, lakini hana. Hapo unaonaje hiyo dhana hiyo?
Ni dhana ambayo inategemea na mtazamo wa mtu, lakini hatuwezi kusema tu kwamba wale ambao wanapenda muziki ama wale ambao wamebobea katika muziki lazima awe hakufaulu masomoni. Kuna wakati ambao unaweza kupata mtu ambaye alifaulu masomoni bado pia amebobea katika muziki. Nikiwa katika shule ya upili ya Nairobi, wale walimu waliokuwa wakitufunza na wakiandika muziki walikuwa madaktari na maprofesa.
Ndio.
Kwa hivyo walikuwa ni walimu ndio wanafunza pale katika chuo kikuu cha Nairobi, lakini wanapenda muziki. Kwa hivyo walitusaidia pia nasi kukuza talanta zetu. Kwa hivyo, yeah.
Mwalimu Odengo, ningependa nikuulize kuhusu nidhamu ya wanafunzi wakati wa msimu wa matumbuizo haya. Tunaarifiwa kwamba kuna wanafunzi ambao huchukua fursa hiyo na kufanya vituko sana. Kwa hivyo sasa anasema sisi tunaenda drama zetu, tunaenda drama, tunaenda festivals nini. Kwa hivyo kuna vituko sana miongoni mwa watoto. Sijui hilo walimu mnashughulika vipi?
Kwa mtazamo wangu ningependa kusema vituko hivyo sana sana hupatikana kwenye shule ya upili na vyuo vikuu. Kwa sababu hawa wachanga wangali hawana vile vituko sana, lakini kama mwalimu ametayarisha kikundi chake vizuri, amewapatia masomo kuhusu nidhamu, amewaelekeza jinsi ya kushiriki kwenye mashindano wakiwa na nidhamu nzuri, basi utapata kuwa wanafunzi wanafuata jinsi mwalimu alivyowaambia.
Ndio.
Lakini tuseme kwa mfano ukiwa wewe mwalimu ambaye unawapeleka wanafunzi kwenye michezo kisha unawasahau, unaweka pale na wewe unaenda zako basi kujitumbuiza kule kwingine, basi pia wanafunzi wanachukua fursa hiyo pia kwenda kujitumbukiza kwingine. Kwa hivyo ni vizuri tu mwalimu awaelekeze, na hata wanapoanza hiyo michezo, wewe kama mwalimu unawaambia, sema kwa mfano nimekuja kuwafunza densi, ningependa mambo haya na haya yafanyike, ningependa kila mtu awe na nidhamu, na kama hautakuwa na nidhamu, nina fursa ya kukutoa kwenye hii densi, au nina fursa ya kukupeleka mbele ili uweze kutolewa kwenye.
Pamela, ningependa kuuliza labda kama mwelekezi wangu, sijui kama tuko naye dada Nerea Olik upande ule mwingine wa Kakamega. Bado anatafutwa lakini atapatikana muda si mrefu. Kwa hivyo walimu wachukue nidhamu kuwa sehemu mojawapo ya mambo ya kusisitiza wanapokuwa wanakuwa walezi wale watoto.
Naam.
Lakini wakati huo kuna walimu ambao labda huenda wanateleza, alafu wako sasa wanasema wamejiachilia kwamba bwana, we are in festival bwana. We are enjoying.
Sasa hao ni walimu au ni wanafunzi?
Walimu na wanafunzi
Kwa sababu ndio kwa sababu nilikuwa nakwambia ukitazama nidhamu ya shule ya upili, ya chuo kikuu na msingi ni tofauti. Wa shule ya msingi bado hawana tabia zile mbovu mbovu. Chuo kikuu wanataka uwatunze jinsi utakavyotunza mtu mzima. Kwa hivyo mbona unikataze niende nijiburudishe? Na mimi ni mtu ambaye nimehitimu umri wa miaka 18 kwenda juu. Kwa hivyo ni nidhamu inatoka kutoka kwa binadamu mwenyewe. Kwa hivyo mwalimu anakusaidia tu katika nidhamu, lakini ni wewe mwenyewe ambaye unafaa kujifunza kuwa haya maneno ni mazuri na haya ni mabaya. Chuo kikuu basi umehitimu hata kufunza watoto wadogo. Naam.
Kwa hivyo Mwalimu Hesabu, labda tu unielezee tunapomalizia kipindi kwamba ungependa kuona Kenya ya aina gani kuhusiana na amani, maanake amani imesisitizwa katika zile tamasha, na huenda ikawa wapo wale ambao wanataka lazima aambiwe mara tatu mara 10 ndipo asikie.
Kenya ambayo ningependa kuona miaka inayokuja ni Kenya ambayo nikisema mimi ni Bilha Hesabu niulizi unatoka kabila gani ama upande gani wa nchi.
Ndio.
Mimi ni Mkenya. Kwa hivyo si lazima ujue ninatoka upande gani. Labda ndio kuna majina ambayo bila shaka nikitaja ama nikiitwa jina fulani unajua huyu anatoka eneo fulani. Lakini tukianza kuangalia hiyo mipaka ya eneo fulani, huyu anatoka wapi, ni mambo ambayo hayatujengi. Kwa sababu unapata kwamba labda nina ndugu yangu ambaye ni wa kabila langu, lakini wakati ambapo nahitaji msaada hayupo. Na kwa hivyo nitamkimbilia yule ambaye ni wa kabila lingine. Kwa hivyo Kenya ambayo ina umoja, amani, watu wanapendana na watu waangalii kabila gani ama huyu ni kutoka kabila gani na anafanya nini. La.
Pamela, ni kipi huwa kinawaingia Wakenya kichwani ama vichwani wakati wa msimu wa siasa?
Ukabila.
Ukabila.
Naam.
Sasa ukabila huu huwa
Na ukabila huo unajitokeza kutokana na wakubwa. Si kama mimi bila na wewe, sidhani kama tutaleta ukabila katika mazungumzo yetu. Hata tukiwa kwenye matatu ama kule nje, hatutaleta ukabila, lakini tunapoona wakubwa wetu jinsi wanavyosema, jinsi wanavyoongea, basi tunaiga, tunajaribu kuiga yale mambo ambayo wanasema.
ndio.
Na tunaanza sasa kuleta chuki kati yetu, hata na jirani yako mwenyewe tu, yule ambaye ulikuwa unamuomba chumvi, basi akawa ni adui.
Jamani.
Kwa hivyo sisi tunajaribu kuiga wale wakuu, na wale wakuu wakijaribu kufanya mambo vizuri jinsi inavyotakikana kuwa, tukiona kuna huo ushirikiano hadharani, basi pia tutafuata mwenendo huo. Kwa sababu sisi husikia tu ati wakati mwingine wao hukutana pale faragani, kisha wanaongea, wanakunywa chai pamoja, lakini wakija kwenye hadhira wanasema mambo tofauti. Tunataka kuona huo mkutano wa mafichoni yale ujitokeze, ili tuweze kuona kuwa mkubwa huyu na huyu wako pamoja, wanashirikiana, ndipo tuweze kudumisha nini? Amani.
Na basi mtazamaji, naona muda si mrefu kimasomaso kitakuwa kinaingia hapa katika studio hii na ndugu Lofty Matambo. Basi ningependa niwarudishe hadi kule katika studio za Kakamega ili tutumbuizwe kidogo na wale vijana wa shule ya Chavakali, watuambie kwamba wana nini hivi leo ili tumalizie.
Hello? Ha? Ho, ha, ho.
Dumbaka dumbaka dum, kadimba dumbaka dumbaka dum. Dumbaka dumbaka dum, kadimba dumbaka dumbaka dum. Dumbaka dumbaka dum, kadimba dumbaka dumbaka dum. Dumbaka dumbaka dum, kadimba dumbaka dumbaka.
Kinyoiwa chalonjikiu, kichama kochamachamin.
Kama inye kotamyandura, kitabure koinye mainye baba, atorori. Acheno cheno nele. Ategisi Jehovah, Ategisi, Ategisi Jehovah, Ategisi, Ategisi Jehovah, Ategisi, Ategisi Jehovah, Ategisi, oh Ategisi, Baba Ategisi, Baba Oh, atekisi. Baba atekisi. Jehovah atekisi. Ngengete kibana. Ngengete kibana no. Omangulete muleka. Agikana muleka. Iche
Mawaka, mawaka. Mawaka kaka.
Oba, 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 oba.